Bunge oye!
Oi, power.
Bunge power! Haya, kwa majina naitwa Clifton Opanda, nikiwa mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, nikiwa kijana ambaye niko na maono ya kupeleka sub county yangu
Kakamega.
Mbele.
mbele na kuleta maendeleo katika vijana wetu.
Ndio.
Na tuko hapa ni bunge la mwananchi, hapa ni Eveready, hapa Nakuru, ili kutetea mwananchi wa kawaida.
Good.
Kwanza kabisa nataka niwapeleke katika Biblia yetu ya Kenya. Biblia yetu ya Kenya, ukiangalia pale Mwanzo 1:1 kuna kiongozi ama malaika, hata sio kiongozi, ni zaidi ya kiongozi, ni malaika ambaye Mungu alichukua nafasi kumtengeneza na akaona ni vyema alete kiongozi ambaye atatusaidia, alete malaika ambaye ataanguka pungulu, Kenya ipate nafuu katika upande wa uchumi na upande wa elimu na upande wa kilimo, ambaye anaitwa William Samoei Ruto.
William Ruto. William Ruto. Samoei Ruto. Ai.
Na huyo kiongozi ama huyo malaika, kabla Mungu amwangushe, Mungu alienda akatembelea ndugu zetu wa Mount Kenya, akawaongelesha, kwa sababu hao ndio wako na idadi kubwa ya wapigaji kura.
Shetani, shetani. Ruto shetani.
Akawatembelea na wakaona ni vyema wamchagua kuwe kiongozi, na Mungu akaona ni vyema, sio vizuri UDA ikae peke yake, akamletea mwanamke ambaye anaitwa ODM. Wameshikana na sasa tunaona kazi ambayo anafanya. Nataka niambie ndugu zetu wa Mount Kenya, nyinyi ndio mlichagua William Ruto mkamweka hapo, wakati sisi tumeteseka na tear gas watu wa Nyanza, wakati watu wa Western wameteseka na tear gas wakitembea na Raila, mkachagua serikali, nyinyi mkakaa kwa ndani ya serikali.
Tumekula tear gas. Wacha watu wa Mount Kenya wakule tear gas.
Na ukiangalia miaka mingi na uongozi mwingi ambayo mmekaa, kusema ukweli, sisi tumekaa opposition. Hata na nyinyi mkikaa opposition, kwa nini mnalia?
Haina shida.
Hata nyinyi kaeni opposition, hata nyinyi mfeel kile ambacho huwa tunafeel.
Hatulii, hatulii.
Nataka niseme hivi, watu wengi wanasema ati hii group ya opposition imejipanga. Tukatai imejipanga. Tumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akitembea pale na wakiwa na Willy na Uhuru Kenyatta wakiwa wameketi pale, watu wa Mount Kenya wakafurahia. Ni vyema viongozi kushikana kutembea pamoja, lakini nataka niwaambie na niwakumbushe 2022 Raila alikuwa ameshikwa mkono na Uhuru, na Uhuru alikuwa na yeye ndiye alikuwa na hiyo kila kitu ambayo ingefanya Raila akuwe president, lakini Raila alianguka kura, na wakati alianguka Uhuru Kenyatta alimpeleka kwa klabu akamkunywisha pombe akaanguka tena na akapasuka mpaka mdomo.
Raila alishinda, tutalipa.
Nataka niwakumbushe hivi ya kwamba chungeni, msishangilie tu Uhuru Kenyatta ati amejiunga na akina Kalonzo na akina Gachagua. Hapana, angalieni 2022 wakati walishikana, Ruto huwa ana play safe. Kuanzia Ruto aanze kusimama MCA mpaka leo hajawahi shindwa.
Hajawahi shinda, hajawahi kushindwa.
Na uongozi wa Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alichangia Uhuru kukawa kuwa president ni Ruto.
Ni Ruto.
Angalieni historia ya Ruto na ndio mtajua. Nikikuja upande wetu wa ODM, ndugu zetu wa ODM, tuko tunasikia kwamba ati wako watu wawili, tuko ODM ya Oburu na ya Sifuna.
Chama kubwa. ODM ni moja.
Nataka niambie Sifuna, hii Linda Mwananchi italinda aje mwananchi wakati Sakaja anaiba pesa, wewe ukiwa unatembea?
ODM ni moja.
Wewe unasukumwa, unaambiwa enda utembee Kakamega. Ukienda kutembea Kakamega, Nairobi pesa inaibiwa. Unaambiwa enda Linda Mwananchi Mombasa, unaenda huko pesa Nairobi inaibiwa. Sifuna, chunga kwanza Nairobi, tuone Nairobi imesimama iko imara, ndio utuambie kwamba unaweza linda mwananchi wa Kenya. Kama mwananchi wa Nairobi amekushinda kulinda, je, mwananchi wa Kenya utawezana na yeye kumlinda?
Utalinda aje wa Kenya? Huwezi.
Sifuna, hii kelele ya ODM hatutaki kuisikia tena kwa news.
Hii mapepe hii ni
Tumechoka. ODM ni Oburu. Oburu ako na haki ya kuita ODM ni yake kwa sababu ni ya ndugu yake. Wewe Sifuna, wewe ni Mluya na Waluya saa hii mmechanganyikiwa.
Sifuna si Mluya.
Utapata mpaka hata wanakukataa wewe sio Mluya. So wakati Waluya wamechanganyikiwa, angalia wakina Malala wako huko Mount Kenya.
Sifuna alikuja
Malala ameenda sasa, saa hii amekuwa nini, ameenda amekuwa Mkikuyu.
mtu wa mlima.
Ndio hii Sifuna saa hii anarandaranda ako huku ako huku. Saa hii akiulizwa uko na wakina nani, hawezi sema ni wakina nani, kwa sababu Waluya Natembeya ndio ako nao. So ndugu yetu Sifuna, wachana na chama ya ODM. Chama ya ODM ni akina Gladys Wanga, na ukiendelea hivyo na Babu Owino, my friend, tumeona umefikia mahali ambapo ati unaweza enda ushike gavana mzima Na mimi nishukuru sana Wasamburu.
Kuanga viboko.
Wasamburu wamesimama na gavana wao na wamekukataza, wamekuonya usiwahi tena shika gavana wao, na wamefanyia huyo gavana matambiko, hatujui nini itakupata.
Shika. Shika kabisa.
So chunga sana, enda polepole, wachana na hiyo mbio ambayo uko nayo. Siasa iko na siasa itaendelea kukua, wewe ndio utakufa uiache. Wachana na mbio Sifuna, mbio haitakusaidia. Enda polepole, ukienda polepole utasaidika, lakini hiyo mbio uko nayo, hata Mluya mwenyewe my friend hawezi kuamini. Nikitoka hapo ninakuja katika counties. Mimi nataka nitangaze hivi ya kwamba Wakenya tutaanza kutembea kila county, tuhakikisha kwamba tumeshika vifagio ya kufagia watu wafisadi. Tutafagia kuanzia kwa ministries
Kwa rais.
Kuanzia William Ruto.
kukuja mpaka kwa governors, tukuje kwa senators, tukuje kwa MPs na tukuje kwa MCAs wetu.
Tunaanza na rais.
Watu wengi wanaiba pesa katika ministries, katika counties na kwa sub counties zetu. Sasa imekuwa wimbo ni William Ruto. William Ruto anaibia wapi pesa Nairobi County na Nairobi County imebeba Sakaja? William Ruto anaibia wapi pesa kama hapa Kaptembwa na tuko na Kajwang'?
Nani ameipiga?
William Ruto anaiba wapi pesa kwa ministry ya SHA na mambo ya matibabu, mtu ambaye anajua ni Duale.
Ndio maana wameshikana na Duale.
So Wakenya yafaa tufunguke macho na tujue ya kwamba hizi ministries na governors wetu na hawa MPs wetu hao ndio wanaiba pakubwa. Tuachane na mtu mmoja ambaye tunashinda tunaimba jina lake, na huyo mtu ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu ambaye anaelewa kazi ambaye anafanya.
Nani?
So ministries zetu zimefail, na niambie senate wetu, kwa sababu nimeona senate imeamka ya kwamba tuanze kufagia, tuanze kuchunguza ministry baada ya ingine. Tuite ministry education, nani anasimamia, tumuite, tumuhoji pale, pesa ambayo ilipotea ilienda wapi. Tuite ministry ambayo ministry ya health ambayo inasimamiwa na Duale, tumuulize hii pesa ambayo ilipotea ilienda wapi. Tumalizane na ministries, tukuje kwa governors, kwa counties, tuite governor mmoja baada ya mwingine. Na nimesikia Sifuna ako na order, kwa sababu Sifuna anaongoza wananchi ambao hawajielewi. Nimesikia ako na order kule Garissa. Kuna ndugu mmoja ambaye alisema hata mjui jina, anamuita sijui Steven Sifuna. Ako na order huko Garissa, aende huko ati huyo governor ameiba pesa. Sasa nataka niulize, huyo mwananchi hakutaja Ruto, alisema governor. Ruto anatokea wapi wakati tunaimba Ruto?
Ndio maana wanashikana.
So governors waitwe, wahojiwe, tuhakikisha kwamba kila pesa ambayo imepotea irudishwe. Wabunge wetu bado tuache ufisadi. Wabunge wametupora kwa sababu kaunti zetu, vijana wetu hawana kazi. Kazi kwa vijana ilikuwa, kazi kwa vijana iliisha.
Isha.
Tumekuwa na mambo ya kilimo imekuwa ikifanya vizuri. Saa hii hata mahindi ukipanda mahindi inatoka ikiwa chini, ukiangalia mwenyewe hata unakata ukipatia ng'ombe, kwa sababu mambo yote hapa nchini imefeli kwa sababu ya viongozi wetu, kuanzia kwa MCA kwenda mpaka pale kwa ministers. So wananchi wetu wa Kenya tuhakikisha kwamba tumechagua viongozi ambao ni wazuri na tutatengeneza movement ya fagia. Tufagie kuanzia kwa MCA tuende mpaka kwa ministers wote tuwafagie, lakini mahali.